Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Islam, nakushukuruni nyote mliotoa msaada kwa ajili ya ndugu zetu wa Ghaza katika kipindi hichi kigumu. Ni mwezi mmoja sasa na wiki tatu takriban tukiwa tunapeleka misaada mbalimbali Ghaza, kama vile chakula, maji, maziwa na mahitaji mengine muhimu. Ndugu Waislamu, watu wa Ghaza wanakushukuruni na wanakuombeni dua usiku na mchana, lakini bado wanahitaji msaada kutoka kwetu. Hali ni mbaya sana kwa ndugu zetu. Hivi sasa nikiwa nazungumza hapa mbele yenu, mashambulizi ya kikatili ya mabomu yanaendelea huko Ghaza, huku jeshi la Israeli likiwalazimisha kwa nguvu wakazi wa Gaza kaskazini kuhama makazi yao na kuelekea Gaza kusini ambako hawana nyumba wala mahema ya kuwahifadhi. Midomo ya watoto wa Gaza imejaa vilio, nyuso zao zimejaa vumbi na machozi, na ardhi yao imejaa mili ya mashahidi. Damu za wasio na hatia zinamwagika usiku na mchana. Watoto, wanawake, wazee na vijana wanauawa kila siku. Sisi kama Zanhelp Association kutoka Zanzibar, Tanzania, tuna mpango wa kuanzisha makazi ya hema ya dharura kwa ajili ya familia 100. Bei ya hema moja kwa sasa ni $1,000. Ili kufanikisha mpango huu zinahitajika $100,000 sawa na shilingi milioni 275 pesa za Kitanzania. Ndugu wapenda kheri, tunaomba msaada wenu ili tuweze kulifanikisha hili kwa ajili ya ndugu zetu, angalau kuwapunguzia sehemu ndogo ya machungu yao. Allah amekupa macho, umeweza kushuhudia hali hii. Allah atakuuliza baada ya kuona ulifanya nini. Allah amekupa mali, atakuuliza ya ibn Adam, ya fulan bin fulan, madha amilta bima an'amta alaik. Fulani, wewe nilikupa mali, niambie mali yako iliwanufaisha vipi Waislamu wenzako? Waislamu wenzako wanakufa kwa njaa, bado umelimbikiza mali katika akaunti za benki mbalimbali. Zitakusaidia nini mali hizo? Jambo la kusikitisha, imefika sehemu baadhi ya Waislamu kadhia hii ya Ghaza wameizoea na kuanza kuichukulia ya kawaida. Wallahi na hapa jambo hili si la kawaida. Hapa ni maisha ya watu yanapotea. Kama tumeghafilika, basi sasa hivi tuzinduke. Huu ndio wakati wa kusimama na ndugu zetu wa Ghaza. Kadhia hii ya Waislamu wa Ghaza ikuguse Muislamu popote pale ulipo, na tambua kwamba innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu, binadamu wenye huruma, binadamu wapenda haki duniani kote. Na kuombeni, simameni na watu wa Ghaza, toeni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu ili kunusuru maisha ya binadamu wenzenu, ili kunusuru maisha ya Waislamu wenzenu, ili kunusuru maisha ya viumbe wenzenu. Jambo la kuwasaidia Waislamu wa Ghaza ni wajibu juu yetu, wala sio jambo la khiari. Na wallahi anayefanya khiari jambo hili ayaandae majibu ya kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala.